Funguka Omari Nyembo maarufu zaidi kwa jina la Ommy Dimpoz kimeendelea kuwagusa watu wengi sana, na wengi wameanza kumporomoshea maneno ya hapa na pale mzee Nyembo ambaye ni baba mzazi wa Omari Dimpoz, ambaye saizi Ommy mwenyewe amesema anampenda na kumheshimu kama baba yake tu, lakini hana mapenzi naye kwa sababu ya maisha ambayo ameyaishi, kwa sababu tu baba alimtelekeza. Sasa Juma Lokole amekuwa mmoja kati ya watu ambao aliguswa sana na hili ambalo limemtokea Ommy Dimpoz, na ameweza kushare kipande cha interview ya mzee Nyembo ambayo alikuwa akifunguka na kuelezea yeye ana watoto 17, Ommy Dimpoz akiwa ni mtoto wake wa 9. Sasa kwenye hili Juma Lokole ameweza kutia neno akisema, siku zote ulikuwa wapi wewe baba? Ila wazee wetu jamani, kilichomkuta Ommy Dimpoz ndicho kilichonikuta na mimi. Sijui mzee wangu kesha kufa na sitaki hata kumuona, atokomee huko huko. Baba yangu Diamond Platnumz anatosha. Sasa kwa maelezo ambayo anayatoa Juma Lokole, yeye pia alitelekezwa na baba yake mzazi, na mpaka hivi tunavyoongea hafahamu baba yake mzazi yupo wapi, na anasema hataki hata kumuona, huku akidai Diamond Platnumz ndiye amekuwa akiplay part kama baba yake na ndiye anasema anamtosha, so hahitaji baba mwingine tena. Hicho ndo kitu amekiandika Juma Lokole kwenye ukurasa wake wa Instagram. Alafu wadau wengi sana wakapita pale kwa comment section wakitia maneno yao kwa namna tofauti tofauti, wengine wakimuunga mkono, lakini pia wengine wakimponda kwa kumfanya Diamond Platnumz kuwa baba yake. Hakuishia hapo tu, pia akaweza kutagi na kuandika posti ya Ommy Dimpoz aliyokuwa akiongelea, kisha akasema nimekuelewa sana Ommy, hawa wazee wanazingua sana. Anaweza kufunguka akidai amemwelewa Ommy Dimpoz kwa kile alichokisema. Ukiacha yeye, pia Diva the Boss amekuwa mmoja kati ya watu ambao wameguswa na hili, naye ameweza kushare posti akisema, Ommy Dimpoz ndugu yangu, usimsaidie kabisa huyo mzee, ubaya ubaya tu, tena usimwongelee tena. Shout out kwa single mothers wote. Anasema Ommy Dimpoz ikafanya vizuri kabisa kuto kumsaidia baba yake, na asije akamsaidia abadan hata akizungumza vipi, maana muda wa ubaya ni wa ubaya tu. Kama ambavyo alimtelekeza kwa miaka yake yote, vivyo hivyo yeye pia ndivyo atakavyotelekezwa na mambo yatakuwa mengi kinoma noma. Sasa Bibi Diva the Boss ya kuishia hapo kwa hiyo posti, aliweza pia kuongeza mengine mazito sana kuhusiana na kila kitu ambacho kinaendelea. Akafunguka akisema, Ommy Dimpoz pole sana, case closed in a very special way. Tabia ya wababa kutelekeza watoto alafu akifanikiwa ndio wanaibuka ipo sana bara la Afrika. Ommy amelelewa na mama yake na hata alipofariki baba yake hata kupiga simu kutoa pole au kwenda msibani hajaenda. Then bibi yake Ommy akatake over mzaa mama, akamleta mtoto huyo ambaye leo ndiyo dunia inamjua kwa stori za Man United na haso zake zingine. Afu anaibuka on TV unaanza kujitapa. Hili ni funzo kubwa sana kwa wazazi wanaokimbia majukumu yao ya watoto. Upendo hauhitaji uwe na hela kujua mwanao anaishi vipi, anakula nini, amelalaje. Pia ni upendo wa baba bora, huwezi ukalala hujui mwanao au wanao wanaishi vipi. Afu leo unakuja on TV tena ati umepewa platform kabisa uongee. Jamani, hizi content zingine hapana. In short, Ommy umenyoosha maelezo vizuri sana. Tuwe na utu na mioyo ya kujali wengine jamani. Wanaolelewa na mama tu au waliolelewa na mama tu wataelewa. Pole sana Ommy Dimpoz and case crossed. Ndicho alichokiandika Bibi Diva the Boss akitilia neno kwenye hiki ambacho kimeendelea kwa Ommy Dimpoz. Maana watu wengi sana mwanzo walikuwa wakimwataki Ommy Dimpoz wakidai kamtelekeza mzee, anaendesha bajaji huku yeye akiishi kifahari na kuonekana sehemu tofauti tofauti za kujidai na vitu kama hizo. Sasa aliyoyafunguka ni mazito sana na yamewagusa watu wengi sana. Kibao kimegeuka saizi anarushiwa maneno ya hapa na pale mzee Nyembo ambaye amefanya exclusive interview pia nyingi tu na akafunguka mengi ambayo yameendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii, yakiendelea kusababisha stori za hapa na pale kuendelea kushika hatamu kwenye mitandao ya kijamii. Wewe una maoni gani mpenzi mtizamaji? Najua umeyasikia mengi, utanipa maoni yako hapo chini kwa box la maoni, na mimi nakuhakikishia nitapitia hapo nisikie mtizamo wako kwenye hili ambalo kwa hivi sasa nimekusogezea. Lakini pia kabla sijakuaga, nataka nikupe kipande cha baadhi ya vitu ambavyo amevifunguka Ommy Dimpoz kuhusu baba yake mzazi Mzee Nyembo.
Sasa shida iliyokuja hapa sasa hivi ni kwamba yule mtoto wa nje ndo ameshakuwa Ommy Dimpoz, ana maisha yake, anapambana. Baba analazimisha ukaribu sasa na mtoto, na kwa kutumia jina la Ommy Dimpoz kufanya hivi, kufanya hivi, kufanya hivi, kutumia nguvu nyingi. Kwanza cha kwanza, tukija hata kwenye imani ya kidini, mimi katika Uislamu mtoto wa nje anakuwa ni kama mtoto wa haramu. Unaweza kuwa na ile heshima tu ya mzazi, lakini mimi siwezi kumrithi wala yeye hawezi kunirithi, hata kama angekuwa tajiri vipi. Kidini nahesabika kama mtoto wa nje. Pili, hata kiubinadamu, mzazi ambaye ameshindwa hata kuja kumzika mzazi mwenzie, kumlea mtoto hata kidogo, kuwahi hata katika maisha yote kuishi, kumnunulia hata daftari. Leo hii unaanzaje kujisifia au kutaka wewe ndo uonekane huyu ndo mtoto wako, na una watoto 15 pengine zaidi, maki sijui. Pili, siku moja ameniandikia mpaka message, ananiambia hawa watoto wangu wananisumbua sana, mimi nimeshaambia mwanangu Star msinibabaishe. Kwa hiyo tena Star ndo mtoto, hao wengine sio watoto. So you can see mentality yake ilivyo. Au pengine alivyoniambia kuna mwanamke nimezaa naye na huyo mwanamke mtoto atakuja tu kunitafuta mwenyewe. Kwa hiyo ni tabia yake. Lakini hivi karibuni kama mmeweza kuona, so hivi karibuni ndani ya wiki hii, siku mbili hizi, kumekuwa na clip za Mwijaku amemfuata huyo mzee ambaye ni babangu, kweli ni babangu. Amemfuata, anamhoji na nini. Yeye ukimsikia kauli zake haongei vibaya kuhusu mimi au na nini, ni kwa sababu ni mjanja na yeye anajua kwamba nini anachokifanya, kwa sababu na anajua kwamba akiongea chochote kibaya hakuna kitu kizuri alichowahi kunifanyia. Sijawahi kula pesa yake, hajawahi kunilea, hajawahi kunifanyia chochote. Kwa hiyo anajua nini akiojua, anachokizungumza na anachojibu. Lakini watu kama Klaus au kina Mwijaku wako Sumbawanga, wao wanatafuta content kuhype tamasha lao. Kwa hiyo kukutana na mzee kama yule kwao ni opportunity, waendelee kuhype wako Sumbawanga, na Ommy Dimpoz hapo anatumika sasa, kwa sababu tukimwatacha Ommy Dimpoz na nini lifestyle yake anavyoonekana na maisha mazuri, babake ana struggle, sio anaendesha bajaji hivi na hivi, inaendelea.